Umetukuka sana. Wewe ni Mungu Mfalme, umetukuka sana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Mfalme, umetukuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi siku ya leo naletea somo zuri linaloitwa nguvu ya shauku katika kuangusha au kuimarisha mtu katika wokovu. Nguvu ya shauku inaweza kuimarisha au kubomoa mtu katika wokovu. Shauku ni tamaa ya hali ya juu ya kupata kitu fulani au kufika mahali fulani. Sasa hii tamaa inaweza ikaenda ikafika mbali, ikatufikisha mahali pazuri, inaweza ikatufikisha mahali pazuri pabaya. Lakini kubwa ambacho nataka nilete leo, nataka tufahamu kwamba shauku ipo namna gani. Shauku ipo ya mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Shauku inaweza ikawa ya mambo ya kiroho, lakini pia inaweza ikawa shauku ya mambo ya kimwili. Napoongelea mambo ya kiroho, ya kiroho ni vitu vyote ambavyo visivyoonekana. Chochote ambacho unakitamani lakini hakipatikani au mtu mwingine hawezi kukiona, na unaweza kufanya vitu vikubwa lakini mtu mwingine asione kwa namna gani. Ni spiritual. It's a natural, I mean spiritual things. It happen in spiritual, receiving spiritual, everything. But when I say spiritual, it can be in darkness or rightness. So those things are in spiritual and it happen like that. So wakati naongea kuhusu shauku, nataka ujue kwamba shauku iko namna gani na watu wanapoteaje kupitia hizi shauku. Watu wengi duniani wana shauku mbalimbali na watumishi mbalimbali wana shauku. Mtu anaanzisha huduma leo, shauku yake inakuwa kubwa, kuona kanisa linakuwa kubwa, kanisa lina watu wengi, kanisa lina fedha, anaanza kuendesha magari makubwa, anaanza kuwa na manyumba ya fahari. Kwa hiyo anakuwa na shauku kubwa ya kufika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kutokana na hilo watu wanakuwa na shauku hivyo, lakini pia anakuwa na shauku ya kuona mambo mengi yanakwenda, lakini muda mwingine inapelekea hata ile misingi ya kiutumishi anaisahau, na ibilisi anaanza kumuonesha vitu vingine, anamuonesha mbinu mbalimbali za kufikia pale ambazo ziko nje ya kusudi la Mungu, na anakutana na watu mbalimbali, watu waliofanikiwa na wanamueleza kwa namna gani wamefanikiwa. Inafika mahali sasa wanatoka kwenye ile kusudi la Mungu na kupoteza ile kusudi la Mungu. Ni vizuri watu wa Mungu, ni vizuri tukajua kwamba shauku ni nzuri, lakini shauku hii hebu iweke katika misingi yake Mungu. Iweke shauku yako katika kumtafuta Mungu, iweke shauku yako katika kutamani karama za Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu atembee na wewe kwa viwango vikubwa, tamani Mungu afanye vitu vikubwa kupitia wewe. Hebu tamani karama. Kwa mfano ishu ya karama, ukiitamani karama na Mungu akakupa karama, hayo mambo mengine hutababaika, kwa sababu Mungu anafanya vitu vikubwa kupitia karama za Roho Mtakatifu. Karama ziko nyingi, ingawa sasa hizi karama watu hawazitaki zile za Mungu, kwa sababu zile zinataka ujitese, zinataka ujitoe kwa Mungu ili Mungu akupe, aone wewe ni mwaminifu kiasi gani, aone ni mvumilivu kiasi gani, aone ni mwaminifu kiasi gani. Kwa sababu kama sio mwaminifu kwa Mungu ni ngumu kuzipata karama za Mungu. Na kitu kikubwa ambacho kinatufanya kabisa karama za Mungu tusizipate ni kiburi. Mungu akimpima mwanadamu anaona kiburi kimejaa. Kwa Mungu akianza kumtumia kidogo, anaanza kiburi, anaanza kuwadharau watu, kuwaona wengine si kitu, hawaonyeshi tena ile kusudi la Mungu kwenye maisha yao, hawaonyeshi tena kwamba yeye kapata kwa njia gani. Lakini kitu kikubwa ni unyenyekevu. Mungu anataka mtu mnyenyekevu ambaye yuko tayari kumtumikia, ambaye yuko tayari kutulia mbele za Mungu ili Mungu afanye mambo makubwa katikati ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi karama hizi kama tukizitumia, kama tukimtafuta Mungu, karama ziko nyingi.
Mtu hana anene kwa lugha, anaona ni kitu cha kawaida tu, wala haoni kama ni uhitaji wa kunena kwa lugha. Ana karama ya unabii, anaona ni kitu cha kawaida tu, wala sio kitu cha kutamani, ni kitu cha uongo. Mungu amesema tamanini sana kuwa nazo. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ni tamanini sana kuwa nazo karama na mpate kutubu. Kuhutubu. Kuhutubu maana ni tofauti na kutubu. Kutubu na kuhutubu. Kuhutubu ni kuhubiri, kufanya kazi ya Mungu kwa karama zile ambazo Mungu ametupa, tunahubiri tu watu. Kuna karama za ishara na maajabu. Zote hizo Mungu ametupa ili kusudi watu wapate kupona, watu wapate kufunguliwa. Lakini tunafanya kwa ajili ya kusudi la Mungu, sio kwa ajili yetu, sio kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Mungu waone Mungu jinsi anavyotenda kazi, na ishara hizi zitumike katika misingi ya kimungu. Ishara za uponyaji, kuna karama za unabii, kuna karama za neno la hekima, kuna karama za neno la maarifa. Vyote hivyo vinatakiwa tuvitamani hivyo. Tukivitamani hivyo, Mungu akitupa neema tukavipata, kusudi Mungu mambo atafanya mambo makubwa, watu watashangaa jinsi Mungu anavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Kwa sababu kwa mfano karama za neno la maarifa, mtu anakuja kwenye ibada, lakini Mungu anajifunua kwako. Neno la maarifa linakuja kwamba jana huyu alifanya 1, 2, 3, ambacho si mapenzi ya Mungu. Alienda kwa mganga, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa siri za moyo wake zinakuwa wazi, na zikiwa wazi anaona yes, mahali hapa pana Mungu. Ni nani aliyewaambia mambo haya? Sio ujanja ujanja, ni neno la Mungu na sauti ya Mungu inakuja ndani yako. Mpendwa wa Mungu, shauku yako hiyo ni mambo ya Mungu. Mtu una karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hujajawa. Anasema ombeni, anasema Mungu mwenyewe anasema katika neno lake mtakatifu. Yesu anatuambia kwamba anasema neno lile linasema kwamba ni nani mtu yule ambaye mtoto wake akiomba mkate atampa jiwe, mtoto wake akiomba samaki atampa nyoka? Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa ninyi Roho Mtakatifu. Wale wamwombao anawapa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ana package ya karama. Kwa hiyo karama utazipokea katika jina la Yesu Kristo. Hebu kaa na Mungu kweli. Tafuta Mungu wa kweli, na Mungu atafanya mambo makubwa. Ishara na maajabu zitakuwepo, na Mungu atakuinua kwa kadri vile Mungu anavyofanya. Na Mungu akikuinua utanyenyekea, kwa sababu utajua kwamba aliyotenda sio wewe, ni Mungu mwenyewe ndio kafanya. Kila siku utanyenyekea mbele zake ili kusudi Mungu azidi kukutumia. Mungu hawatumii wenye viburi, mpendwa wa Mungu. Mungu anatumia watu wanyenyekevu, watu walioanguka, watu ambao wananyenyekea, watu ambao hawainui mabega. Ndipo pale Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu sura 18 mstari wa 4, anasema hivi, nitasema ya mkumbuke Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Sikiliza nikwambie, Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri, lakini sasa mwisho wa siku watu wakiwapa utajiri, wakipata utajiri huo wanaanza kujigamba, wanajiona kama wengine hawana kitu. Mpendwa, kaa na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ndio shauku ambazo za kiroho, lakini hizo hizo shauku za kiroho, wapo ambao watumishi ambao wanatamani shauku hizi, lakini katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa na shauku kwa sababu huku kwa Mungu anataka unyenyekevu, yeye hana unyenyekevu. Huku kwa Mungu anataka utulie, usitende dhambi, usijichanganye. Wengine hawawezi kufika huko. Kwa wanachofanya wanaamua kumwangukia Ibilisi. Na Ibilisi anawapa miujiza, anawapa vitu vikubwa, na anawaaminisha watu kwamba hii nguvu ni ya Mungu, lakini sio nguvu ya Mungu mpendwa, ni nguvu ya giza ambayo inafanya kazi mahali hapo. Na ukitaka kujua mpendwa, kama hii ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi mahali fulani au ni nguvu ya Ibilisi, mpendwa, inapimwa kwa matendo, inapimwa kwa matunda. Hebu tazama wale watu ambao wako mahali pale. Je, wanaishi vipi na Mungu wao? Je, wanampenda Mungu kwa kiasi gani? Wanajitenga vipi na dhambi? Wanaishi maisha matakatifu, wanaishi maisha kumpendeza Mungu? Wanaikimbiaje dhambi kwenye maisha yao? Mtumishi wa Mungu, kaa ukijua kwamba haiwezekani, miujiza haiwezi kutendeka mahali ambako Mungu hayupo. Mpendwa wa Mungu, matunda yao utayaona. Sikiliza nikwambie, kanisa limekuwa gumu sasa hivi, watu hawaokoki, watu wanamkataa Kristo kwa sababu moja tu. Yapo makanisa ambayo hata utakatifu hayahubiri kabisa. Kwa hiyo wanasema mimi nikienda pale mbona naponywa, mbona nafanywa hiki? Na kweli Wala siambii masuala ya kuokoka, wala siambii mambo ya kubadilisha imani yangu. Kwa nini wewe uniambie? Sikiza nikwambie, Biblia inasema jitengeni kwao, tokeni kwao. Biblia kusoma, kasome kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 ule mstari wa 4, utaona hapo Mungu anasema nini. Tutoke kwake, tutoke kwake, tubaki na Mungu wetu. Anasema tokeni, dhambi yake imeonekana, uovu wake umejulikana. Haleluya, haleluya. Amekwisha kujitenga, lakini ana waumini wengi. Mpendwa, Mungu anasema atachoma moto wote. Ninyi ambao mnafuatilia watu, mnashiriki nao uovu wao, na kanisa hilo sio kanisa la Mungu, kwa sababu Mungu hakai mahali palipo pabovu. Na bahati mbaya kuna watakatifu kabisa wameokoka, lakini kwa kutojua ule uchanga wao wa kiroho wamejikuta wameangukia katika mikono ya wajanja kama hao. Lakini nataka nikwambie mpendwa, shauku yako iwe ni Mungu. Shauku yako ukimjua Mungu, na Mungu anajulikana kwa neno lake. Tamani kulisoma neno lake, jifunze neno la Mungu kwa watu wengine. Hebu kuna watu wengi sana katika mitandao, katika maeneo mbalimbali wanafundisha kweli. Hebu kaa, jisikilize, mtafute mtu mhubiri ambaye anafundisha kweli. Kaa naye, jifunze kwake, afu utaona pale ulipo kama ni mahali salama au si salama, kwa sababu vitu utakapokuwa unafundishwa pale kwako vitakuwa havipo, na Mungu atakusaidia, utatoka mahali ulipo. Mungu akubariki sana. Na tutajifunza tena kwa habari ya shauku ya mwilini, jinsi inavyotesa watu. Shauku ya mwilini inatesa hata watakatifu. Wanatamani watoto, wameokoka, lakini Mungu kachelewa kidogo kuwapa watoto, basi wanahangaika, wanasahau Mungu hachelewi wala hawai. Mungu ni Mungu wa nyakati, Mungu wa majira. Wanasahau kabisa, mpendwa. Watu wanataka mafanikio ya haraka, watu wanataka maendeleo ya haraka, mtu anataka pesa ya haraka. Mpendwa kabisa, hakuna pesa ya haraka. Kila kitu ni lazima ukiende kwenye process, kina utaratibu. Mungu anakupa kwa utaratibu, hawezi ghafla tu akakujaza. Sikiza, unavyoambiwa Ibrahimu alipita katika mambo magumu mpaka kupata utajiri, mpaka sasa Biblia inatuambia kwamba sisi ni walisi pamoja na Ibrahimu. Mpendwa, ni kwa sababu Ibrahimu naye alivumilia. Mpendwa, alitembea katika dhiki kwa kipindi kirefu, lakini Mungu alifanya kwake. Mwisho wa siku alimwamini Mungu. Mwamini Mungu hata wewe, usikimbie kimbie, usiwe na haraka ya mafanikio. Watu wanafikia mbali, wanajitoa miili yao, wanafanya mambo mabaya, wanatoa uhai wao, wanatoa uhai wa watu wengine kwa sababu tu wafanikiwe. Ni mafanikio ya haraka yasiyokuwa na maana, na yatakuingiza kuzimu. Mafanikio kama hayo, kuzimu inawaita watu kama hao. Shetani, Biblia inasema kwamba shetani anazunguka huku na huku na huku na kule kama simba ngurumaye, akitamani watu kuwameza. Anawameza watu wa namna gani? Wenye shauku za kimwili, watu ambao miili yao, maisha yao wanataka waonekane, wanataka heshima ya dunia hii. Wanataka, sikiza nikwambie, Yesu mwenyewe pale mlimani alijaribiwa kwa jinsi hiyo mpendwa. Alijaribiwa katika vitu vya dunia hii, akasema unaona hivi vitu vyote na fahari yake vyote nitakupa. Ndiyo mpendwa, ukisujudu kwake anakupa, lakini ni vitu ambavyo vitakupeleka jehanamu wewe na nyumba yako, katika jina la Yesu. Mungu, hebu tamani kumtafuta Mungu mpendwa. Mali za dunia zikupeleke kuzimu, mali za dunia zikupeleke kuzimu, fedha dunia zikupeleke kuzimu. Mtafute Mungu. Mungu yupo na anapatikana na anafanya vitu vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Na kama mnanisikia sauti hii, Mungu anasema ndani yenu ya kwamba Mungu anataka watu wasimame katika kweli, wautafute uso wa Mungu, wamtafute Mungu wao, na Mungu atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Naomba haya nikiamini kabisa kwamba Mungu atafanya kwako na Mungu alete badiliko la kweli ndani yako. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.